Neno usiogope kwenye maandiko matakatifu ya Biblia limeandikwa mara 365. Ni sawa na kusema kila siku iitwayo leo unapaswa kutoogopa. Ni kama kusema taifa na dunia vilisimama kwa muda. Kwenye mji wa Wuhan nchini China ndio mahali ambapo ugonjwa wa mapafu unaosababishwa na virusi vya corona ulipoanzia, ambao wengi tunafahamu kwa jina la COVID-19 ama corona, na baadaye kusambaa ulimwenguni kote. Hapa nyumbani kisa cha kwanza cha ugonjwa huu kiliripotiwa Machi 16 na kusababisha taharuki kubwa miongoni mwa wananchi, jambo lililopelekea serikali kutangaza kufunga shughuli mbalimbali ikiwemo shule na vyuo, ikiwa ni hatua za kudhibiti kusambaa kuenea kwa virusi hivyo.
Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza, ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo.
Kwa upande wa watumishi wa Mungu ambao mara zote ni chanzo cha tumaini wakati wa changamoto zozote ambazo mwanadamu hupitia, walijikita kusimama na msimamo wa Rais Magufuli juu ya kumtegemea Mungu kwenye hali ngumu kama ugonjwa wa corona.
Kwamba bila Mungu huwezi ukaongoza, bila kumtanguliza Mungu huwezi ukafanya chochote. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana Watanzania wote, viongozi wote wa dini mbalimbali kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakishiriki katika kuliombea taifa hili. Na ndiyo maana kwenye siku za nyuma, wakati ugonjwa huu umeingia, niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania angalau tutumie siku tatu za, na Mungu amejibu na Mungu ametusikia.
Mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga alipata neno hili hapa la unabii kwa taifa mnamo Machi mwaka huu 2020.
Wakati naomba usiku, Roho Mtakatifu akaniambia watu wamejaa maisha ya woga na ni waoga, kila mtu anamuogopa mwenzie. Yaani taifa letu sasa hivi si biashara, si waajiliwa, si wenye makampuni, sio wenye taasisi. Kila mtu amejaa hofu. Fanya biashara hofu, China wanakotoa mizigo kuna shida, wana hofu mizigo ikiisha kwenye store wanauza nini? Wenye mikopo mabenki wameshindwa, serikalini vitu ina uoga, uoga. Roho Mtakatifu akanipa neno la kinabii juu ya wiki hii. Akasema hivi, sikia sauti ya malaika ikisema hivi, waambie watu wasiogope, nitaleta habari njema ya furaha. Na wakati nimeambiwa hivyo, nikaona Biblia inafunguka, inaniandikia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 10. Niliposoma nikakuta neno lile lile likanipa tu mstari mmoja tu, huo mstari wa pili tu, mmoja tu, mstari wa 10 tu mmoja.
Nao nasema, malaika akawaambia,
Ndio huyu ndo niliona kabisa, nisikia sauti ya malaika. Ehe,
msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu
msiogope, nimewaletea habari njema ya furaha kuu
itakayokuwa kwa watu wote.
itakayokuwa kwa watu wote. Ndo neno la kinabii ambalo Mungu alinipa usiku, kwamba sasa Mungu anaenda kuleta habari njema ya furaha kwa watu wote wa taifa hili na ulimwengu mzima.
Amen. Amen.
Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Natoa huu unabii. Ndani ya muda mfupi dunia yote itatulia Na inaenda kupokea habari njema ya furaha.
Amen.
Within a short time mtaona vyombo vya habari vyote vikitangaza kwa habari ya ulimwengu kutulia, hasa kwenye eneo hili la hofu ya magonjwa. Sasa kwa ugonjwa huu ambao unatishwa wa corona, ndani ya muda mfupi, sio wiki kadhaa, within 72 hours from today, ndani ya masaa 72 kuanzia leo, mtaanza kusikia vyombo vya habari vikiwa vimepata ufumbuzi.
Thank you, Jesus.
Na ndani ya wiki moja, wiki mbili, dunia itatulia.
Amen.
Remember that the voice of Holy Spirit.
Nabii wa Mungu SS Rolinga hakuishia hapo katika kuendelea kudhihirisha wema na ukuu wa Mungu, ambapo Aprili 26 alitangaza ibada maalum ya kuliombea taifa dhidi ya janga la corona, ibada ambayo ilienda sambamba na kupokea neno la unabii kupitia kitabu cha Malaki 4 mstari wa 2.
Bwana amenipa neno la kinabii tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2020, sikukuu ya kumbukumbu ya muungano wa Tanzania bara na visiwani. Leo tarehe 26, neno la Bwana litokalo katika kinywa chake kutoka kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2, ya kwamba mvua ya haki itawazukia. Kule kwenye kitabu imeandikwa jua la haki itawazukia, lakini mimi Bwana amenionyesha kuna mvua tarehe 28 29, mvua mji ya hapa Dar es Salaam, ukanda wa pwani na ukanda wa kaskazini na miji mingine ya Tanzania. Mvua 28, tarehe 28 29. Hiyo mvua baada ya kunyesha, watu mwezi wa 5 wataanza kutoka nje kwenye lockdown zao, watatoka nje kwa furaha wakicheza cheza kama ndama zizini. Haleluya. Nataka nikwambie mwezi wa 5, hey, watu mataifa yataanza kutoka nje, wataanza kutoka nje. Naona Afrika watu wanatoka nje, naona Tanzania, naona Kenya, Uganda, South Africa. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, naanza kuona mataifa watu wanatoka nje. Kenya wanatoka nje, Uganda wanatoka nje, South Africa wanatoka nje, Italy wanatoka nje, Marekani wanatoka nje, Uingereza wanatoka nje, Asia wanatoka nje, nasema Spain wanatoka nje, Japani wanatoka nje.
Yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Hey, na sio wanatoka nje tu, watatoka kwa furaha ya kucheza cheza kama ndama zizi zizi zizi.
Yote haya ambayo mtumishi wa Mungu alitabiri ndivyo yalivyotokea kufuatia kauli hii ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na kisha kufuatiwa na kauli hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda.
Ndugu zangu, nilikuwa hapa nimepewa taarifa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna tatizo la ugonjwa wa corona. Na bahati nzuri niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania tuombe kwa siku tatu mfululizo, na mmekuwa mkiendelea kuomba, na ndugu zetu Waislamu wameendelea kuomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili Mungu atuondolee janga hili.
Kwa nini tufanye kazi? Kwa sababu Mungu ametupendelea. Na nimeongezea kwamba Dr. Magufuli ametupa siku tatu za shukrani kumshukuru Mungu wetu. Maana siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na Jumapili. Kupitia hizo siku wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kila mmoja atafanya ibada yake ya kumshukuru Mungu. Lakini mimi nimeomba tuongezee, inapofika siku ya Jumapili kila mmoja apige shangwe na vigelegele na kila aina ya fujo unayoijua, ikiwa ni ishara ya kwamba Mungu wetu ametushindia. Mtakumbuka historia ya wana wa Israeli walipofanya katika ule ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo wewe kama una disco lako nyumbani, washa mziki wako. Sikio nimekupa uhuru, piga kelele kadiri uwezavyo.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, nikukaribishe katika wakati huu mzuri sana. Unaweza kujiuliza kwa nini nimekuja mbele yako wakati huu. Disemba mwaka jana 2019 dunia ilipata janga moja ambalo wengi tunalifahamu kwa jina la COVID-19, kwa maana ya corona au virusi vya corona. Janga hili lilianzia huko China katika mji wa Wuhan. Sasa baada ya janga hili kutokea, likawa katika nchi ya China, baadaye likaanza kusambaa na kwenda katika nchi nyingine ulimwenguni na hadi kufikia hapa nyumbani kwetu nchini Tanzania. Na sasa katika wakati ambapo limefika hapa, kabla halijafika hapa naweza kuzungumza, watumishi wa Mungu mbalimbali wamekuwa wakipata maono, Mungu akiwapa maono ya kuweza kutoa tahadhari kwamba kuna jambo litatokea. Na miongoni mwa watumishi hao basi ni mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga wa huduma ya Omega hapa Mbezi Beach Afrika, ambaye yeye alipata maono hayo na akatabiri kwamba kuna jambo ambalo litalikumba taifa baadaye. Lakini pia akaenda mbali baada ya hilo janga kuendelea na kupitia hapa na pale mambo mbalimbali, wengine wanasema milima na mabonde dhidi ya ugonjwa huo, na huku serikali ikitangaza kusitisha baadhi ya shughuli ikiwemo shule, lakini pia hata ibada zikabadilika mfumo wake, kuongeza ibada, lakini pia Sunday school zikazuiwa kwa maana zile ibada za watoto. Sasa watumishi wa Mungu walikuwa wakizungumza mambo mengi, kuendelea na maombi na kusisitiza watu kuendelea kumwomba Mungu, lakini huku watu wengi wakiambiwa kufikiria toba. Lakini baadaye mambo haya yakaenda mbele zaidi, mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga, Mungu akampatia maono tena kwamba corona inaelekea kwisha, na akatabiri tarehe 26 Aprili kukawa na ibada kanisani, ya kwamba ni ibada ya kumshukuru Mungu, ibada ya kuliombea taifa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba corona hiyo ifikapo tu mwezi wa 5 itakuwa ndio bye bye. Hayo yote ninayokuambia mtazamaji ni mambo ambayo ni kweli na hakika. Mimi binafsi nimeshuhudia kwa macho yangu. Sasa yametokea hayo baada ya mtumishi wa Mungu kuyazungumza, na hivi karibuni tumeona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akitoka mbele ya vyombo vya habari na kuzungumza kwamba Jumapili ya Mei 24 kutakuwa na shangwe za kitaifa. Mimi naweza kuziita shangwe za kitaifa, ambazo shangwe hizo ni kushangilia kwamba Mungu amejibu maombi yetu yale ambayo tulikuwa tukiyaomba dhidi ya ugonjwa huu wa virusi vya corona. Nabii SS Rolinga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najaribu kumpa mtazamaji picha ya kile ambacho tunakizungumza japo kwa dakika chache, na lengo langu au shauku yangu ya kuja kwako mtumishi wa Mungu, niliona umezungumza mambo mengi sana kuanzia ugonjwa huu kabla hujatokea na ulipotokea, yale ambayo Mungu alikuwa akikuelekeza katika vipindi tofauti tofauti hadi kufika hatua ya kusema kwamba mwezi wa 5 ugonjwa huu utaisha.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Mtu anaweza akajiuliza, mtumishi wa Mungu, inakuwaje haya? Umeyatoa wapi haya? Mtumishi wa Mungu, karibu.
Amen, amen, amen.
Karibu sana.
Amen. Nikushukuru sana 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 mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa nikibarikiwa na wewe kwa kunitembelea mara kwa mara, na ninaona sasa umekuwa ukifuatilia, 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 ukifuatilia.
Ndio. Amen.
Na hii imenitia moyo, imenitia moyo sana kwa sababu bila ninyi hakuna watu wanaoweza kujua kinachoendelea.
Ndio. Amen.
Watu wengi sana wamekata tamaa na wakujua kwamba Mungu labda yuko kimya. Mungu azungumzi, labda Mungu alizungumza nyakati zile za wakina Elia, nyakati zile za wakina Elisha, nyakati zile za wakina Musa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda Mungu azungumzi leo, au Mungu alimaliza kuzungumza nyakati zile za Yesu na mitume wakina Petro, Yakobo, Yohana.
Ndio.
Lakini hii inajaribu, mmekuwa mkitusaidia ili kuonyesha ulimwengu na kuendelea kuwafanya watu kuwa na imani kwamba Mungu anaendelea kuzungumza mpaka leo na watumishi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sisi kuweko hapa kwenye kazi hii ni kwamba Mungu ametuleta duniani kwa kusudi la kumwakilisha yeye ulimwenguni.
Ndio. Ndio, ndio.
Sisi yote tunayoyazungumza, tunazungumza kwa niaba ya kiti cha enzi na tunazungumza kwa niaba ya Mungu mwenyewe mwenye enzi yote.
Amen. Amen.
Tunazungumza kwa niaba yake. Kwa hiyo kama ukiweza kumsikiliza vizuri Roho Mtakatifu ambaye ndio Roho wa Mungu, ambaye wakati Yesu anaondoka, naamini unasoma soma Biblia, yes, Yesu akasema nisipoondoka mimi huyu msaidizi hatakuja kwenu.
Ndio. Yeah, anasema nitawachia msaidizi. Ndio.
Akasema mimi nilikuwa nikiwaambia kwa habari ya dhambi, lakini huyu msaidizi atawashuhudia ndani yenu. Maana yake yeye atakuwa akiongea ndani yetu.
Ndio haya ambayo tunayaona.
Yes, anaongea ndani yetu kwa habari ya hukumu ya dhambi, kwa habari ya hiki. Ukikosea unasikia kama guilt. Hata jambazi anayeua anasikia kuna sauti ya ndani inamwambia usiue.
Ndio. Kama hatia fulani.
Yes, hatia fulani. Ile ni Roho Mtakatifu. Kwa yule Roho kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto Ile sura ya nafikiri ya 9 ule mstari kama wa pili, maandiko yanasema hivi, hakuna mtu awezaye kuyajua mambo ya mtu mwingine ila isipokuwa Roho.
Ndio. Mm. Ndio.
Na anasema vile vile hakuna mtu awezaye kujua mambo ya mtu mwingine isipokuwa kwa Roho wa Mungu anayekaa ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi sisi kujua chochote ila kwa Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya ni kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Mm.
Yeye ndo anatufunulia zile siri za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujua lolote.
Mm.
Lazima Roho Mtakatifu aongee naye na azungumze naye.
Mm.
Anasema ikiwa sisi tulipandwa ninyi vitu vya rohoni. Hapa anaongelea kwa habari ya mambo ya rohoni. Alikuwa ni Mtume Paulo. Nafikiri tu ni nani kwa sababu ya muda wako.
Okay. Sawa.
Lakini maandiko anasema Roho wa Mungu ndo anatufunulia sisi siri hata mafumbo ya Mungu.
Mm.
Elewa. Kwa hiyo watu wengi wako katika sintofahamu hasa katika hizi huduma za kuongea vitu.
Ndio.
Unajua tumezoea watu wanasema inawezekana akapigiwa simu, unaambia bwana wewe ulikuwa sehemu fulani, Roho Mtakatifu ananiambia uliwahi kuwa hivyo.
Mm.
Anasema yamkini kuna mtu alitabiri mambo yangu au alikuja akamwambia mtumishi wa Mungu, akamwelezea ndio maana akaja kuniambia.
Mm. Akamwelezea na kila kitu. Ndio.
Lakini ni ngumu sana kutabiri hali ya hewa au kuongea mambo ya kimungu.
Okay. Mm.
Yani tukiongelea kwa habari ya corona, huwezi kwenda kuongea na labda kwenda kuambia au kuambia ugonjwa, kwa sababu corona is a virus, ni invisible virus, haionekani mpaka kwa microscope.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sijui kama unaweza ukaenda kuongea na corona kwamba wewe corona ikifika mwezi wa 5 uondoke.
Mm. Uondoke.
Ni kitu kigumu sana. Lakini hiyo haitoshi. Nafikiri katika kipindi hiki cha hofu niliwahi kuongea kwenye chombo cha habari fulani, nikasema hatutakiwi kuwa na hofu.
Mm. Ndio. Mhm.
Hofu ni ugonjwa mbaya sana kuliko corona.
Ndio.
Na ninashukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio.
Nimekuwa nikitiwa moyo sana kwa sababu kile ambacho nimekuwa nikifundisha kanisani imekuwa ni kama na yeye yuko katikati ya ibada alafu anaongea na Watanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Nilikuwa nafundisha kwenye chombo cha habari kwa habari ya namna ya kuishinda roho ya hofu, na nimeona akisimamia ule usemi ambao nilikuwa nikisema kwamba hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona, na amesimama nao vizuri sana ule usemi, na kweli akaonyesha imani yake.
Ndio. Mm. Ni ugonjwa mbaya. Mm. Mm.
Nitakuja kufundisha somo linaitwa imani.
Mhm. Mtumishi wa Mungu, tukiwa tunazungumza hapo pia, leo pia Mheshimiwa Rais alikuwa anarejea kutoka safarini kutoka Chato, akiwa njiani pia akazungumza mambo mengi, lakini pia kubwa akazungumzia kuhusiana na ile swala la hofu, akiwatoa Watanzania hofu ambayo kama ambavyo umesema wewe pia na yeye amekuwa akisema kitu hicho hicho kwamba hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona.
Yes. Ndio. Hofu kuliko corona,
Na akaenda mbali zaidi kusema kwamba anawashukuru sana watumishi wa Mungu ambao mmekuwa mmempa support kubwa sana, lakini pia akasema kwamba ametangaza wiki hii kunakuwa na siku tatu za maombi ya shukrani.
za maombi ya shukrani.
Pengine hapa sasa kwenye maombi ya shukrani siku tatu hizi, kwanza, kwa nini tumshukuru Mungu?
Kwenye maombi ya shukrani. Amen. Amen. Nafikiri hii ni confirmation au tuseme ni uthibitisho au ni ukamilisho wa ule unabii ambao nimekuwa nikizungumza na kile ambacho Mungu alisema nami kupitia Roho Mtakatifu.
Mm. Okay. Ndio. Mm. Okay.
Kwa hizi siku tatu nakumbuka tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu, mwezi huu tarehe 5 mwezi wa 5 tulikuwa na ibada, tulikuwa tunaita ibada ya shukrani kwa ajili ya corona kuisha.
Ndio. Mm. Mhm.
Watu waliona kama nimechanganyikiwa, na nikawa nimewapa ile nani ya wakati wana wa Israeli wamevuka mto bahari ya Sham, waliimba, Musa akawaongoza wimbo kwenye ile Kutoka 14, akawaongoza wimbo unaosema, akawaambia jamani, tumevuka bahari ya Sham, akasema mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka.
Mhm. Mm. Bahari ya Shamu. Ndio. Mm.
Farasi na mpanda farasi, ile Kutoka sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza, akasema Musa akawa na wana wa Israeli akawaambia mwimbieni Bwana kwa maana amenena kwa, akasema mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka, farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo na tarehe 25, tarehe 26 mwezi wa 4 kwenye ile ibada ya muungano Nisema tuombe, na baada ya maombi nikasema mwezi wa 5 utakuwa ni mwezi wa kutoka na kucheza cheza kama ndama.
Mm. Kabisa. Mm.
Hilo andiko lilikuwa kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
Ndio.
Nikasema itakuwa ni, nikasema hivi, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nilisema mwezi huu wa 5, na nikaanza kutabiri baadhi ya nchi kwamba zianze kutoka nje, watatoka nje, South Africa, sijui wapi, nchi kadhaa kadhaa. Kwa hiyo hiki ambacho rais ametangaza maombi ya shukrani na mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam amekiongelea, nafikiri sasa naamini Watanzania wengi bila kujali dini zao, itikadi zao, ni vyema kumwangalia Mungu zaidi na kwenda kwenye maombi ya shukrani na ya kucheza cheza.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Na nafikiri Watanzania wengi watajua ya kuwa Mungu analipenda taifa hili na ameleta mabalozi wake ambao sisi watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuwa tunazungumza na Watanzania kwa habari ya wanapoona, kwa sababu corona inaisha, lakini kuna mambo mengi, kuna njaa, kuna vita, kuna vitu wana kazi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mtu amekosa kazi, hajui mwisho wake ni nini. Njaa, wengine wanasema ndio mwisho, wengine wanasema ndio mwisho wa dunia, ndio hiki.
Mm.
Lakini Jumapili iliyopita pia nikasema, nilikuwa na somo linaitwa hata hili litapita.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanapotokea watu wanachanganyikiwa, wanajazwa hofu, hawaelewi mbele kwa sababu hawawezi kuona kule mbele.
Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu alisema hakika hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake.
Ndio. Mm.
Sasa siri yoyote inayofanyika duniani, watumishi wa Mungu, tunapoenda mbele za Mungu tunamuuliza Mungu, hili ni jambo lako au ni la nani, na limetoka wapi na mwisho wake ni nini?
Mm. Wanajulisha. Mm.
Kwa Mungu anatujulisha kwa sababu sisi tumeajiriwa kule.
Mm. Mhm.
Sisi sio waajiriwa wa taifa hili wala wa nchi hii, sisi ni waajiriwa wa mbinguni.
Mtumishi wa Mungu, nikushukuru sana.
Amen.
Na lengo langu kama ambavyo nilitangulia kusema hapo awali ilikuwa ni kuja kuweza kuthibitisha kile ambacho ulikuwa ukizungumza, sababu mimi binafsi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakifuatilia kwa karibu sana kuanzia mwanzo ulipoanza, na bila shaka nimemwonyesha pia mtazamaji wangu kuanzia mwanzo pale ambapo ulianza kutoa utabiri kwa maana unabii mpaka kufikia hapa, na leo hii tunatarajia kufanya kelele za shangwe siku ya Jumapili.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Pengine siku ya Jumapili kwa haraka haraka, mtazamaji ambaye anatutazama, kunani? Kuna jambo gani special katika huduma ya Omega?
Sasa sisi siku ya Jumapili ni kuungana na Watanzania kushangilia, kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu, kumchezea Mungu na kumwonyesha Mungu kwamba wewe ni Mungu mkuu na mwaminifu.
Okay. Yeah. Amen. Amen.
Kwa mimi wito wangu kwa Watanzania wote
Ambao huzungumza nao
mimi wito wangu kwa Watanzania wote, nafikiri wameona kila hatua za unabii na nini na nini tulishafanya sisi kwa imani. Unajua ni mtu mwenye imani. Na hiyo Jumapili nilisema na mashule yatafunguliwa na kule, nafikiri mnaona hizo clip. Sasa ni wito wangu kwa Watanzania, uso wakati wa kufungua masikio ya nje kupotezwa na mtu yeyote.
Mm.
Maisha ni ya kwako mwenyewe na maisha ni wewe unaweza kuyapanga. Kuna watu wengi sana tuna vitu vikubwa, lakini tunapotezwa na sauti za nje, sijui leo watumishi wa Mungu, manabii wa uongo na nini.
Mm.
Lakini nataka nikwambie, siamini kama shetani anaweza akawa na nguvu kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu siamini kila mtumishi wa Mungu mwenye nguvu kubwa kwamba ni mtumishi wa shetani. Kama shetani anaweza akafanya kazi kuliko Mungu, basi ufalme wa Mungu utakuwa umedidimia. Lakini kama Mungu ana nguvu, basi amini hakuna nguvu yoyote ya giza inaweza kushinda nguvu ya Mungu. Kwa siku ya Jumapili, wewe unayenitazama, inawezekana uko hapo umekata tamaa kabisa. Wengine wakati wa corona biashara zimepotea, wamefukuzwa kazi, kila kitu kimeharibika, hajui baada ya hapa afanye nini.
Mm.
Jumapili hii, kama Mungu alisema nami kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya hili janga kubwa la kidunia, na akasema nami kwamba Mungu ataonyesha ishara, mvua itanyesha tarehe hizo na hizo kama nilivyosema tarehe 26, na ikatokea.
Mm.
Sasa Jumapili hii ni zamu yako ya mimi kuongea na maisha yako kupitia neno la Mungu na kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa Jumapili njoo utapata, pamoja na kucheza na kufurahi, lakini nitaongea na maisha yako kwamba baada ya Jumapili ya tarehe 24, kuanzia tarehe 25, nini ufanye Na maisha gani yataendelea.
Mm. Huo ndio uondo ambao utaupata siku ya Jumapili, mtazamaji ambao unatazama kupitia Haleluya TV, lakini pia kupitia hapo nyumbani kwako ulipo, inawezekana ukawa katika TV yako, inawezekana ukawa nyumbani kwako umekaa sebuleni au unatumia simu yako ya mkononi. Basi siku ya Jumapili tarehe 24 fika kanisa la Omega kuanzia saa 3 asubuhi, saa 3 kamili asubuhi.
Tarehe 24 kuanzia saa 3 kamili. Saa 3 kamili asubuhi.
Kwa ukifika hapa basi ni rahisi sana kufika. Mtumishi wa Mungu anafikaje?
Jinsi ya kufika ni magari yote yanayoenda Bunju, Tegeta, Bagamoyo, Nyuki, unashuka kituo cha Afrikana. Sio Afrika sana Sinza, Afrikana. Watu wengi wamekuwa wakipotea Afrikana. Ukifika pale uliza kanisa la Omega au kwa Nabii SS Rolinga, ambao hilo kanisa ni kubwa, liko karibu na magorofa ya Jangwani Sea Breeze Apartment. Hii barabara inaenda kwa mkuu wa majeshi mstaafu Mwamnyanyi. Kwa hiyo hii barabara inayoshuka White Sand, kushoto hapo kuna barabara ya rami kubwa tu sana. Utaona kibao cha kanisa, utafika hapa kirahisi zaidi. Na ibada zetu ni nzuri sana, na utajengwa kiroho, na utakula, na utashiba kiroho, na utastawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio maneno ya mtumishi wa Mungu hayo siku ya Jumapili.
Amen.
Fika wenyewe bila kukosa na utabarikiwa na Mungu.
Amen. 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 Mungu akubariki sana.